Mwanzo sura ya 41, sura ya 41 mstari wa 38. Unaandika na furahi. Nasoma sasa. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani? Kwa nini alimtaka huyu mtu? Tunaona kabisa yale yaliyokuwa yanamshinda baada ya kushindwa kufasiri ndoto mbalimbali. Waliitwa watu mbalimbali ikashindikana, ilibidi atafutwe mtu mwenye roho ya Mungu ndiye aweze kumpa majibu yule kiongozi wakati ule. Amen. Ndio maana anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mtu ambaye anatembea na mwamba unaotembea. Huu mwamba ninajua tumetoka nao hapa, tumeenda nao nyumbani. Na kazini tumeenda nao. Lakini kazi ya mwamba ni kuuambia mwamba toa nini? Sisi kazi yetu ni kuuambia mwamba toa maji. Haleluya. Sasa kama nilivyo sasa, tunaenda tukumbushane machache, alafu baadaye tuwaambie nini? Mwamba utoe nini jamani? Maji. Baadaye tuwaambie mwamba. Kwa kaa vizuri tunapouambia mwamba, uwe tayari moyo wako umefunguka. Haleluya. Usifikiri kila mmoja anaenda kupokea, hapana. Ni aminie. Biblia inasema kwamba aminie mito ya maji itatoka. Haitatoka kwa wote, bali kwa mtu anayeamini. Huyo ndio mito ya maji itatoka mle. Asiyeamini, haitatoka. Hebu tuna maandiko yanasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Tupate wapi? Maana yake walikuwa ni adimu. Amen. Walikuwa ni adimu. Yeye anataka wapate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Yamkini inawezekana swali hili laweza kutokea kwenye ibada hii. Tupate wapi mtu ambaye ataleta majibu kwa wafalme? Tupate wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate wapi mtu ambaye ataleta majibu kwa watu, kwa viongozi wa nchi? Tupate wapi? Watu mbalimbali wanaotuzunguka wenye kuhitaji majibu, tupate wapi mtu wa jinsi hiyo? Anatafutwa mtu wa jinsi hiyo. Lakini hapa tunaona anapatikana mtu gani? Anaitwa nani huyu? Anapatikana Yusufu. Tena Yusufu alikuwa ana sifa zote. Sema amina. Ana sifa nini? Zote. Sio mzinzi. Sema amina. Sio nani? Amekataa tamaa. Na ndio maana roho ya Mungu inakaa ndani mwake. Ukikuta mtu anasema na roho ya Mungu ni mzinzi, mzinzi, hafai huyo. Ana tabia mbaya, hafai. Maana roho ya Mungu tumejifunza jana wakati tunasoma kitabu kimoja kinaongea jinsi ambavyo Mungu alipopitia chemichemi kwa ajili ya unajisi na dhambi, baadaye maana yake kwa utakaso kama tulivyosoma, na alipokwenda akaenda kwa manabii wa uongo, akaenda kwa wachawi, akawapoteza, akawaondosha. Iliyoondosha pale ni chemichemi ya maji, ikaondosha tabia ya kwanza, uganga na uaguzi na nguvu zote mbaya, manabii wabaya waliondoshwa na chemchemi. Maana yake Yusufu aliweza kusalia kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu mchaji Mungu na roho ya Mungu ilikaa ndani mwake, na aliogopa kutenda dhambi, akasema nifanyeje ubaya huu nimkose nani? Mungu. Alikataa kufanya ubaya. Sema amina. Sema amina. Huyu ndiye roho ya Mungu inakaa ndani mwake. Unampenda Kristo huyu? Unampenda huyu? Tupate wapi Wapi? Tupate wapi mama ambaye roho ya Mungu inakaa ndani mwake, aliyejikana na dunia, anamwogopa Mungu? Haleluya! Sasa hivi wanaomwogopa Mungu ni wachache, wamebakia wenye siasa wengi. Mungu hayupo, siasa ni nyingi, kujieleza ni kukubwa sana. Ndugu, unaweza kujieleza kwa watu ukajionyesha na una haki, lakini sio mbele za Mungu aliye haki. Maana Mungu atamlipa mtu kwa kadri ya njia zake. Leo jieleza njia kwa njia sahihi kwa mtu wa Mungu ni kutengeneza. Umekosea, sema nimekosea, nenda miguuni pa Bwana ili uoshwe dhambi zako. Sema amina. Sema amina. Ujanja janja achana nao. Hao anataka watu wapatikane wenye roho ya Mungu. Mfano wa Yusufu, ana roho ya nani? Ya Mungu, alafu inakaa ndani yake, ndiye aliyemsaidia Farao na kufasiri ile ndoto. Kafasiri ile ndoto kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu. Sema amina. Lakini pia alijitenga na nani? Hakuogopa. Ndugu zangu, kama ni watu wa sasa hivi walio kama Yusufu ni wachache. Siku hizi hawamwogopi watu Mungu, wanaogopa watu. Lakini Yusufu alimwogopa nani? Mungu. Alikuwa peke yake akamwogopa Mungu. Je, unamwogopa Mungu ukiwa peke yako? Au ujanja ujanja tu hapo? Au unafikiri Mungu wetu hadanganyiki? Halo? Halo? Sasa kama ni hivyo, sasa hebu tendee, nataka tutafute watu wenye roho ya Mungu. Haleluya. Danieli 5:11. 5:11 hadi 12. 11 hadi 12. Danieli 5:11 hadi 12 anasema kwamba yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako na mfalme wa baba yako akamfanya kwa mkuu. Haleluya. Mkuu wa waganga na watu gani? Na Wakaldayo. Amen. Neno Wakaldayo hatuendi kufasiri leo, japokuwa ilikuwa ni kabila, walikuwa na asili gani? Akawa mkuu. Kwa nini alikuwa mkuu? Tutafika mahali tutajifunza siku nyingine. Haleluya. Haleluya. Anasema na wanajibu kwa mkuu roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafasiri. Mmeona sifa za mtu huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie kusoma maneno haya yako vizuri sana. Anasema hivi, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu. Sema amina. Mkuu wa watu gani? Waganga walikuwa chini yake, na wachawi walikuwa chini yake, Wakaldayo wakawa chini yake, wanajimu wakawa chini yake. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe, basi naye ataionyesha tafsiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anayetafutwa ni yule ambaye roho ya miungu, maana yake roho inayotawala miungu Yote, miungu yote iko chini yake. Aitwa huyo aweze kuleta majibu. Haleluya. Roho ya uweza ilikuwa ndani mwake. Roho ya kufungua mafundo ilikuwa ndani yake. Waganga na wachawi walikuwa chini yake. Maana yeye yuko juu yake, yuko juu ya kila kitu. Roho huyu ndiye aliyekuwemo ndani ya Kristo. Sema amina. Kwa kuwa Mungu ni roho, basi huyu pia ilibidi apokee roho ili maroho yote yawe chini ya huyu anaitwa Danieli, maana ndani yake roho ya utawala, roho ambayo haingiliki popote pale, ilikuwa ndani ya Danieli. Hasa kwa kuwa hivyo basi maroho mbalimbali, wachawi, wanajimu, alafu waganga walikuwa chini yake, alafu ndani ya Danieli mlikuwa na uwezo wa kufunua ndoto, uwezo wa kufungua mafundo, uweza kuacha watu huru, maana roho njema ya uweza imekaa ndani ya Danieli. Tupate wapi watu wa jinsi hiyo? Tutapata mahali hapa? Ngoja uwe na kiu, nguvu hiyo kujilie. Ikiingia roho hiyo itafungua mafundo, itafunguliwa. Sema amina. Sema amina. Jamani, tuko pamoja? Basi mpe Yesu makofi kama tuko pamoja. Ongeza makofi tena mengine. Haleluya, haleluya. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye anafungua watu mafundo, watu wamefungwa, alafu roho njema ya Danieli inakwenda huko, watu wanawekwa huru, tafasiri ya ndoto zinakuwa, watu wameshindwa, wafalme wameshindwa, viongozi wameshindwa, anatafutwa mwenye roho ya Mungu. Hatafuti mtu mzubefu zubefu, ndugu, hatafuti mwimba pambio, hatafuti. Umesikia? Hatafuti anayekwenda kanisani, hatafuti. Hatafuti mwenye sauti nzuri kama nini, hatafuti. Hatafuti mchungaji amevaa kora, hatafuti. Anatafutwa mtu mwenye roho ya Mungu. Unaweza kuwa mchungaji lakini huna nguvu ya Mungu. Nakumbuka mchungaji mmoja mzembe mmoja. Unisamehe, mchungaji gani? Mzembe mmoja ilikuwa hivi, ngoja nikupe habari zake. Pepo zikamvamia mshirika. Wakati zimemvamia mshirika, basi mshirika alikuwa na nguvu ya Mungu. Mchungaji hana nguvu gani? Akaenda kwa mchungaji, kwa mkono mwenye pepo. Akasema, pepo, nakuomba sana pepo, nakuomba. Niko chini ya mkono, chini ya miguu yako. Pepo yule jamaa akamtandika pa pa. Mchungaji amepiga makofi. Hapo akasema tuachie wenye vipawa, anaondoka. Lakini si mchungaji. Akatokea mshirika, pepo toka, hey, hey, linaondoka pepo. Hii nguvu haikai kwa mchungaji, kwa askofu, haikai kwa mwanakwaya, kwa mpiga gitaa kama wa jamaa, haikai kwa, inakaa kwa mtu ambaye ana roho njema. Sema amina. Wewe kaa vizuri na Mungu, sema amina. Haleluya, haleluya. Inakaa mahali pa mtu aliyejitunza, alafu ina utawala, inafungua mifundo mbalimbali. Waliofungwa wanafunguliwa, wenye haja ya kupokea mambo wanapokea mambo, wenye kutaka kupona wanapokea, maana roho njema inayofungua watu inakaa kwa mtu aliye mwema, ambaye amejichunga, hajichanganyi. Hii roho njema na kwa kwake, na roho hii ikae kwako kwa jina la Yesu. Sema amina. Halo. Halo. Piga makofi kama unaelewa basi. Ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Danieli 4. Danieli 4 mstari wa 8 hadi wa 9 anasema hivi. Hebu nisome. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yake, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la miungu ya Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto, nikasema, Ee Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi na ndoto yangu, niliyoiona na tafasiri yake. Sema amina. Sema amina. Anatafuta mtu mwenye roho ya Mungu. Roho ya Mungu manake anayetawala kila kitu. Sema amina. Sema amina. Alo? Alo? Anatafutwa mtu mwenye nguvu. Hatafuti mtu wa kawaida, mwenye nguvu. Ayubu 32 mstari wa 7 na wa 8. Ayubu 32 anasema hivi: nalisema yafaa siku ziseme, na wingi wa miaka itufundishe hekima, lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mungu huwapa akili. Haleluya, haleluya. Havikuhitajika vitu vingine vifundishe, bali roho ya Bwana ndiyo itakayofundisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi, Bwana atusaidie. Tunaelewana? Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Anatafutwa mtu mwenye roho yake. Na leo tunatamani tuweke mikono ili Bwana aweze kutimiliza yale ambayo aisha ahidi. Tumeahidiwa. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu wamjilie wote. Haleluya. Ni kwa ajili ya wote watakaoitwa na Bwana Mungu waweze kumjilia. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kama ahadi hii ni kwa ajili hebu tusome maneno haya mazuri. Hesabu 27. Hesabu 27. 27 mstari wa 18 mpaka pale mwishoni 23. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake. Mnasikia maneno haya? Mwenye nini jamani? Ukamweke mikono, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nao utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye akasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye akamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele ya Bwana. Kwa neno lake wakatoka, kwa neno lake wakaingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtwaa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa nani? Wa Musa. Anatafuta mtu wa kuwekwa. Na hata Biblia, nikwambie ukweli, Biblia inasema unapoweka mashemasi na wazee wa kanisa ni waliojaa Roho. Imeandikwa, ikuandikwa?
Imeandikwa.
Wanapoweka mashemasi waliojaa nguvu za Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sio kila mtu aliyejaa nguvu za nani? Mwenye roho ya Bwana. Halo? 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 Yoshua anatafuta mwenye roho ili awekwe, na kwa sababu akiwekwa mwenye roho ya Bwana atakuwa mtii wa mausia. Yale yaliyoelekezwa, roho yule atamkumbusha, kwa sababu kazi ya roho pia ni kukumbusha. Mtu akisahau inamkumbusha. Anatafutwa mwenye roho ili aweze kutawala. Watu watatoka kwa neno la Yoshua.
Na kuingia kwa neno la Yoshua. Wanaingia kwa neno la Yoshua, maana Yoshua ana roho ya kimungu ndani mwake. Sema amina. Sema amina. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Anatafutwa mtu mwenye nguvu ya Mungu. Haleluya. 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 Ndugu zangu, niwe kuhalisia habari za ukweli zilizotokea miaka ya nyuma. Ndugu zangu, enyi waimbaji, Mungu awape neema. Ndio maana mimi nishawaambia waimbaji, nikasema hivi, kama huwezi kuomba na mic usimbe. Si unaimba tu ni wewe tu Bwana kwenye kuomba. Huna Mungu wewe. Tuachie mic. Huna Mungu. Kwenye sauti yake visauti vya havieleweki vinatoka kushoto kulia. Kwenye kuomba. Omba kwa mic kama na Mungu. Tukusikie. Nishawaambia hutaki kuimbisha, kaa hapa pembeni. Wataimba sauti mbaya, wataimba nguvu ya Mungu itashuka. Kwa sababu nguvu ya Mungu haishuki kwenye sauti nzuri, inashuka kwenye nguvu. Mwenye nguvu anashusha nguvu. Mwenye mito anatoa maji. Umenielewa? We maji hujanywa. Jana tujifunza habari za kunywa nini? Mto, sio maji. Unaunywa mto wote pwa ndani. Maandiko yamesema. Haleluya. Sasa wewe ni mkavu, ni mkavu, ni mkavu, utafikiri kiangazi cha mwezi wa 10, alafu kwenye nchi ya ukame. Alafu uko tu hii imba hamuombi. Tuombeje? Umetuletea ukavu, unatuambukiza ukavu, tabia zako zinakuingia kwetu, maana unapoabudisha unatupelekea uchafu. Nataka hata waabudishaji wawe wamejaa nguvu ya Mungu, wanatuambukiza maji yanatembea. Halo. Najua hapa hamunielewi hapo. Nasema wataka sema anataka mimi siimbe. Toka usiimbe kama hutaki. Nahitaji mwenye nguvu ya Mungu. Halo? Halo? Mtu mwenye bubujiko. Mtu aliyepatana na Mungu. Maana nikwambie ukweli kibiblia, waimbishaji taratibu wanatakiwa wakae wapi? Madhabahuni na mchungaji huko. Hawa wazee kule wanatakiwa wakae huko. Umenielewa? Maana wana upako sana mchungaji. Hata waimbishaji hawana upako hasa na mchungaji, wakae kule nyuma kabisa. Maana hawana upako. Halo? Halo? Ushuhuda huu sitakuja kusahau. Niliwahi kushuhudia habari za mtu mmoja alikuwa anatoka nchi fulani, alikuwa anaitwa Mdodo. Yule Mdodo sitakuja kumsahau kamwe. Alituacha hoi, alituacha hoi hoi. Sijawahi kumwona mwimbaji mwenye sauti mbaya kama Mdodo. Sijawahi na duniani hapa. Hata kuja kutokea tena. Yule Mdodo anaimba sauti mbaya kuliko zote duniani. Lakini alituacha hoi. Alikuwa anaimba hivi, Yesu ni maji yale hai. Unamsikiliza mimi kwanza nikamtoa kwenye uimbaji pamoja na elimu ya muziki na mkamtoa, anaharibia ibada kile damu, lakini kisha yani nakuta watu wana pepo zinadondoka kule, watu wanadondoka kule pepo, nikasema hey, wenye sauti mbaya, pepo zinadondoka, sauti nzuri pepo zinakaa zinaimba sauti nzuri. Nini? Nani wa faida? Nani wa faida? Mwenye nguvu ya Mungu. Alo. Alo. We tangu umeanza kuimba, maana maandiko yanasema kwamba nitaimba kwa akili, kisha nitaimba kwa nini? Kwa roho. Lini uliimba kwa roho pepo zikalipuka? Kama hazipokee nazo, kama hazishangilii nazo, wanatakiwa uviko uweza. Wanatakiwa watu wote wanaosimama mbele wenye nguvu ya Mungu, mito ya maji inatembea. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanatakiwa watu wa jinsi hiyo wenye nguvu ya Mungu, alafu mito ya maji inatembea, alafu inatoka, Haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Je, je, unasikia kabisa ndani una haja kupokea mito hii? Unasikia kupata nguvu ya Mungu? Una haja naye? Maandiko yanasema Roho aliponijilia nikaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipojiliwa na Roho ya Mungu akafanya nini? Akaishi. Tuko wote? Tuko wote? Je, unaishi? Unataka nguvu ya Mungu? Unataka kujilie? Uwe na kiu. Uwe na haja. Ili mito ya maji ipate kutembea mle ndani. Kanisa la Mungu limefikia mahali halimhitaji. Na wakati nasoma kitabu kimoja leo ninakifuatilia, kinasema hivi: mtu asiyekuwa na haja ya nguvu hii, anasema kama ni Mpentekosti, ameuacha Upentekosti, amechukua imani nyingine. Nikakisoma nikakirudia, nimesoma vizuri au nikarudia tena. Kwa kama huna haja na nguvu hii, umeuacha Upentekosti, umekuja kutupeleza uhuru wetu. Ndio maana mtu mmoja hapa miaka fulani hapa hapa kanisani akasema hivi, mchungaji, akasema mahubiri yako mimi sielewi. Nikasema kwa nini? Akasema kwanza yanachoma sana, nikaona kila siku wewe unaangalia watu wewe. Kwa nini usichukue nani kalenda kama za wenzetu? Na sisi tujue unalolisoma kwa nini? Tuko toka wana kalenda wanasoma. Tunajua kalenda hii, kitabu cha Injili za cha Injili na waraka. Na tunakijua. Wewe kwa nini? Bwana nakushauri mimi. Tafuta kalenda na wewe. Aji hapa kanisani hapa. Nikasema Bwana hapa hakuna cha kalenda, kalenda ina Mungu. Akasema maneno yako yanaingia moja kwa moja mchungaji. Yaani kila siku nalisema mimi mwenyewe wewe. Kila siku. Nikasema baba, bahati nzuri sikuangalia, sema hapana. Yaani kama unanipania wewe. Amejikaza tu mtu. Akasali kidogo akarudi kule kule. Akaanza akaenda kule kule. Akaanza kwenye kalenda. Akaanza kumuomba mama wa mwenzao. Tuombee mama wa mwenzao. Ameacha kumuomba mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hakuna kalenda. Kalenda yetu na Mungu mwenyewe. Na ndio maana nguvu hii haina utaratibu, utaratibu anao mwenyewe. Ndio maana haya maandiko yanasema kwamba uambie mwamba utoe nini? Maji. Unapotoa maji inakuwa furaha. Alo. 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 Jamani, tuko wote? Watumishi tuko wote? Hii kalenda hatunayo. Hatunayo hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi kalenda yetu ni nguvu ya Mungu, yatosha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unaangalia sasa kama nilivyo sasa, ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho na wote wamwabuduo imwapasa kumwabudu katika nini? Roho na nini? Lakini kuna maandiko yanasema kwamba Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hivyo unapotafuta wapo hawapo? Wapo. Ni wengi sio wengi? Kwa nini utafute? Hivi leo walisema natafuta wamama humu kanisani. Wakati nikisema wamama sema wote mko mingi kabisa hata idadi. Maana ni wachache wanaomwabudu katika roho na nini? Kwenye neno na kwenye nguvu ya Mungu. Wachache. Anataka watu tufanane naye. Ndio maana hapo tunapojifunza, maana yake tunataka hivi, tunataka ile nguvu ya Mungu ishuke. Alafu tuiambie mwamba, mwamba, sasa shusha maji, toa maji, chemi chemi itoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unampenda Yesu Na kiu. Na maandiko anasema kwamba, anasema kila baada ya kujiliwa roho ya Bwana, anasema nikaishi. Sema amina. Aliishi kwa sababu roho ya Bwana imemjilia akaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kama utaishi na kwa sababu roho ya Bwana imekujilia, basi ni vizuri kabisa uitafute hii nguvu ya Mungu ili uweze kuishi, ili uweze kuponywa, maana roho hii inatangaza uzima, inatangaza baraka, inatangaza kuishi, inatangaza uhai, inatangaza baraka, inatangaza kuondoa laana, inatangaza uzima, inatangaza uzao, inatangaza mafanikio, inatangaza hilo. Tumejifunza toka mwanzo. Amen. Unampenda huyu Kristo? Uwe na haja na nguvu hii. Uwe na haja na nguvu hii. Itamani nguvu hii. Na ndio maana Paulo anasema hivi, nataka wote wajae. Kiu yake anataka wote wajae. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kiu yake anataka wote wajae. Wote wawe na nguvu hii. Wote anataka wote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni useme ujumbe huu usikie vizuri. Usikie vizuri. Roho wa Mungu anaungana na roho zetu.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Anaungana na roho kufanya makusudi ya Mungu aliye juu.
zetu Amen.
Hawi peke yake. Kuna kitu utajifunza mbele. Haleluya.
Amina.
Anaungana na nini? Na roho zetu. Kuomba, kutoa nabii,
Amen.
kuleta ufunuo.
Amen.
Anaungana na roho zetu.
Amen.
Leo tunataka hivi, tunatamani hivi, tunaweka mikono kwa ajili ya ujazo, kwa ajili ya nguvu hii. Mwamini Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Na roho huyu anakwenda kwa wale tu. Watu gani? Watu gani?
Waaminio.
Tunapo